Yes, habari yako, majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha. Karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha FixYou with Kamurin. Tuko tayari kujifunza. Niko na mtu wa maana sana hapa studio, anaitwa Apostle Daniel Musokwa. Ni baba wa wengi, atakuwa na mambo mengi anafanya, lakini mimi nimemtambua au nimemfahamu kupitia huduma. Kwa hiyo ndio maana namtambulisha kama Apostle Daniel Musokwa. Lakini leo tuko hapa kuzungumzia maana halisi ya zile viapo vya ndoa tunavyofanya au kiapo cha ndoa ambacho watu wengi kabla ya kuingia kwenye ndoa pale kanisani au popote lazima kuna kiapo mnakifanya, alafu ndo mnaingia kwenye ndoa, mnasaini vyeti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niko hapa Apostle natamani azungumze na sisi kuhusu maana halisi ya vile viapo, lakini pia vina implication gani sasa kwenye maisha yetu ya kawaida, na labda kwa nini tunapewa cheti kabla ndoa? Kwa nini tunapewa cheti kabla tuishi na mtu? Kwa nini tusiishi na mtu alafu ndo tupewe cheti kama shule tunasoma na kupewa vyeti? Lakini kwa nini cheti kinatangulia alafu unaenda kupambana kule ndani na mtihani halisi sasa ambao ndo umekupeleka kule? Kwa hiyo tutazungumza mambo kama hayo na Apostle, na hii inatokana na kwamba tuliwahi kufanya kipindi Apostle akasema kwamba ndoa ina maana kubwa sana na imebeba uhalisia mkubwa kimaisha kiasi kwamba mume au mke akifariki au lolote likimkuta, kwa mfano labda anaumwa hospitali, ikatakikana maamuzi kufanyika ya aidha mashine ya yule mtu izimwe au isizimwe, basi mke au mume ndo anapewa nafasi ya kwanza kabisa kuamua kwamba huyu mtu ambaye amelala kitandani anatumia labda oxygen, tuzime oxygen au tusizime oxygen. Kwa hiyo it is that deep. Ndio maana akasema kwamba watu wengi, hiyo clip ilisambaa sana mitandaoni. Watu wengi hawakudhani labda inaweza ikawa, na wanasema kwa nini isiwe wazazi? Kwa nini isiwe ndugu fulani? Kwa nini awe mke au mume? Ndio maana tumemleta tena ili aweze kutuelimisha tujue ni kitu gani unakiingia, kwa sababu mnakimbilia ndoa, mnapendana na vitu kama hivyo, lakini mnasahau mambo ya msingi. Kwa hiyo tuko hapa na Apostle tuweze kuelewa hivi viapo tunavyokula kabla ya ndoa vina maana gani na how far vinaenda mpaka wapi, Na vitu kama na maswali mengine nitamuuliza ya maisha tu ya kawaida ili kunogesha mambo. Kwa karibu sana kwenye kipindi hiki, karibu sana Apostle once again.
Asante sana, asante sana.
Karibu tena kwenye FixYou. Kwa hiyo naomba ujitambulishe tena.
Yeah, naitwa Apostle Daniel Musokwa wa makanisa ya New Testament Ministries. Tuko maeneo mbalimbali, tuna makanisa kadhaa pale Mbeya, kule Mbinga, Songea, Dar es Salaam na Mwanza. Na vile vile ninaongoza, ni founder wa fellowship inaitwa Tehila Friday Fellowship ambayo watu wa madhehebu mbalimbali wanakuja pamoja siku za Ijumaa. Tunafanya mara moja kwa mwezi, siku ya Ijumaa kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu, lakini kuweza kuabudu kwa pamoja vile vile. Na ni mwalimu wa neno, niseme na mimi mwenyewe ni mwanafunzi wa maisha. Mambo mengi ambayo yanatokea ninajikuta ninapenda kujifunza, na asante sana kwa kupata mwaliko tena wa kuja kwenye kipindi hiki.
Karibu sana. Manake wana FixYou walikuelewa.
Asante sana. Yeah.
Sawa. Apostle, nianze tu na kwamba kwa nini tunapewa cheti cha ndoa kabla ya kuishi na mtu? Yaani kwa nini kitangulie cheti? Kwa nini tusipewe nafasi ya labda kumjua mtu au sijui vitu gani alafu ndo cheti kifuate? Kwa sababu unajua ukisha saini cheti tayari you are in for it.
Yeah. Swali lako linaonekana kama jepesi, lakini sio ni kitu ambacho ninaweza kukijibu kwa sekunde kwamba iko tu hivi, lakini niruhusu tu kusema the following.
Ndio.
Kwanza, cheti cha ndoa sio kwa ajili ya Mungu
Mhm. Mhm.
na sio kwa ajili ya wewe wa kiroho, sio kwa ajili ya wewe Mkristo au wewe Muislamu au wewe nini, haihusiani na dini.
Mm. Mm.
Cheti cha ndoa ni kwa ajili ya wewe raia. Cheti cha ndoa ni kwa ajili ya serikali, sio kwa ajili ya Mungu.
Mm. Mm. Mhm.
Mungu anadili na ahadi iliyofanywa moyoni. Ndoa ni ndoa, kuwe kuna cheti au hakuna cheti.
Mm.
Ndoa ni ndoa, kuwe kuna pete ama hakuna pete.
Mm. Mhm.
Ndoa bado ni ndoa.
Mhm.
Kwenye ulimwengu wa roho zile, nadhani baadaye umesema tutazungumzia vows au zile ahadi ambazo zina kiapo ambacho kinatolewa kwenye ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Now those are spiritual, pamoja na kwamba zina legal implication.
Mhm.
Zile ni za kiroho, pamoja na kwamba zina maana kisheria kwamba mtu unaweza umejifunga kwa maneno yako, uliahidi, ulisema.
Mm. Mm. Mm.
Umeona, ilikuwa ina maana fulani, lakini kuna kitu fulani ambacho kilikuwa kinajengwa kwenye ulimwengu wa roho vile vile. Kwa hiyo hivi vyeti tulivyo navyo vya ndoa ni serikali. Hata mimi nimeshafungisha ndoa zaidi ya 30 na nadhani sasa tunaanza kukaribia kwenye 40.
Mhm.
Ya hivi vyeti mimi katika kiserikali ninafahamika kama msajili wa ndoa.
Mm.
Msajili wa ndoa. Sasa mimi kama msajili wa ndoa, hakuna cheti ambacho cha New Testament Ministries au cha Lutheran.
Mm. Mm.
Cheti hicho hicho ambacho natumia mimi kama msajili wa ndoa ndio hicho hicho anatumia DC, ndio hicho hicho anatumia shehe kufungisha, ndio hicho hicho, yani ni hicho hicho kwa sababu ni cheti cha serikali.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hakuna dhehebu wala dini yenye cheti chake cha ndoa.
Mm.
Kwa hiyo ni mambo ya kiserikali ya kuonyesha kisheria kwamba mtu fulani ameunganishwa na mtu fulani kisheria, kwa hiyo huyu ana madai ya kisheria dhidi ya huyu na huyu ana madai ya kisheria dhidi ya huyu.
Mm. Dhidi ya huyu. Mm.
Wao hawajali kiroho mmeahidiana nini mkasema nini. Kwa hiyo milango inayofunguka katika ulimwengu wa roho na kufungwa katika ulimwengu wa roho kutokana na ahadi mlizozikiri mbele ya watu.
Mhm.
Wao serikali kwa sababu hayo mambo hawayaoni, wanataka kudili.
Mm.
Kwa hiyo nyinyi mnaahidiana leo, kwa hiyo kuanzia leo kiserikali tunawatambua kwamba ni mtu mmoja na watoto mtakao wazaa tunawatambua, na umiliki wa mali tunawatambua kwamba ni mtu mmoja, na hata ikitokea kwamba mtu mmoja anatangulia, tunajua kwamba mwingine ndio atakuwa executor wa mirathi ya mwingine, kwa sababu sasa mko pamoja.
Mm. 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 Mm.
Inakwenda so deep kiasi kwamba kuanzia baada ya kupewa kile cheti, wewe mwanamke hutaendelea kutumia tena jina la baba yako, unaanza kutumia jina la huyu. Surname inabadilika kabisa kisheria. Nakumbuka sisi ikabidi baada ya ndoa mke wangu akaenda kuswear affidavit ya kubadilisha jina kutoka kwenye jina la baba yake kuja kwenye jina langu.
Mm.
Sasa hivi hata passport zake, leseni zake, kila kitu kipo kwa jina langu.
Mm. Mm.
Na kijamii ilianzia pale baba yake aliposema, mimi fulani fulani ninamtoa binti yangu fulani kuolewa na kijana huyu fulani fulani.
Mm.
Kama kwenye harusi unakuwepo, unakuta from that point on baba anarudi nyuma, kijana anatembea, anakuja kusimama pale alipokuwepo baba wa binti, wanaelekea mbele kwenda kwa mchungaji kufungishwa ndoa, kwa sababu baba amemsindikiza mwanaye akamkabidhi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo na jina linabadilishwa kwamba sasa hivi huyu amekabidhiwa kwenye himaya ya huyu. Kwa hiyo it's not like tunahitaji sana kile cheti ili kufanya ndoa. Serikali inakihitaji kile cheti kwa mambo yake, lakini kijamii pale tunapokuwa tumeshakwisha kufanya yale masuala ya kimila, labda kutoa mahari, kutolewa posa, kutoa mahari na vitu kama hivyo, na kuaja kupeana ahadi sasa mbele ya watu na kusema viapo, ile tayari ina count kama ndoa bila hata kile cheti.
Mhm.
Yeah.
Kwa hiyo kuna maswali mengi hapo Apostle ambayo nayaona.
Naam.
Kwa mfano, nataka niulize swali kwamba je, kuna umaana sana kama cheti ni mali ya serikali, kuna umaana sana mahali ambapo mimi nafungia ndoa?
Hapana.
Kwa sababu inaonekanaga kama anayefungia ndoa bomani, yani ndoa yake kama tia maji tia maji hivi.
Hapana, ni ndoa.
Kwa hiyo mimi nataka nijue kuna umaana sana kama nikifungia kanisani, nikifungia bomani au tukafungia ndoa msikitini, Je, hiyo yani ina umaana sana?
Unajua ndoa ni kitu cultural, ni kitu cha kitamaduni. Kuna tamaduni Tanzania peke yake kuna tamaduni mbalimbali za ndoa, hata namna ya kutoa mahari, ni kitu gani kinatolewa. Wengine watasema leta gunia 3 za senene itakuwa imekamilika. Wengine wanasema leta ng'ombe, leta kuna vitu mbalimbali, sijui blanketi la mama na nini, zote hizo ni nini, lakini kinachotafutwa tu ni kuleta watu wawili kuweza kuwaleta pamoja. Ngoja nikwambie, mimi ninaposimama kufungisha ndoa pale, actually ninasimama kama wakala wa serikali. Na ndio maana na kitabu cha ndoa ninachotumia pale ni cha Jamhuri, cha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maana niko licensed na RITA, niko licensed na serikali ya Tanzania, siko licensed na mbingu kufungisha ndoa. Na yani ninapokuweko mimi ninakuwa ni wakala wa serikali, na hapa nikishafungisha mara nyingi huwa natamka kwa mamlaka niliyopewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninawatangaza fulani na fulani kuwa mke na mume, kwa sababu that is my authority katika wakati huo.
Wa serikali.
Sema tu inatokea kwamba wakala huyu vile vile ni mchungaji. Kwa hiyo ni wakala ambaye huku mkono huu ameshika cheti cha serikali, huku nimeshika Biblia. Huku nitakufundisha kutokana na Judeo Christian culture, nitakufundisha kutokana na utamaduni wetu wa Kikristo ambao umetokana na Kiyahudi, jinsi ndoa zilivyo. Ukishanielewa na kusainisha huku kwenye serikali kwamba umejicommit huku, lakini ndoa inayofungwa no kuvunja
Na ndio maana haivunjwi kanisani, sasa inaenda kuvunjiwa kule kufuata sheria.
ingekuwa ndoa ni ya kikanisa, talaka tungekuwa tunatoa wachungaji, lakini talaka inatolewa na serikali.
Of course.
Huwezi kutoa mchungaji kwamba nyinyi mmezingua, kuanzia leo mmeachana. Yaani hiyo mamlaka sina mimi. Where I come in kama mchungaji ni pale ambapo ninaweza sasa nikajaribu kuwapatanisha kwamba jamani, mambo ya kupigana na vibao hayaendani na ufalme wa Mungu na vitu vya namna hiyo. Ninaweza nikajaribu kuwapatanisha na kufanya nini, lakini if you are adamant kwamba mnataka kuachana na kufanya nini, then mimi kama mchungaji I have to back off. Nitawaachia pale kwamba ninawakabidhi katika rehema ya Kristo. From that point on mnaanza mambo ya ustawi wa jamii, mnaanza mambo ya arbitration, mnakwenda mambo ya mahakamani ambako huko sisi hatuhusiki. Kwa hiyo ndoa inayofungwa bomani ni ndoa, na ni ndoa halisi kabisa, na ni ndoa ambayo Mungu anaiheshimu, kwa sababu anasema lililofungwa duniani na mbinguni limefungwa.
Na mbinguni imefungwa. Sawa sawa. Apostle, nimefurahia kuona kwamba mke wako alibadili jina kutoka ubini wa kule kaja huku kwako.
Naam.
Wewe mawazo yako ni nini? Kubadilisha jina ni lazima? Kubadilisha jina baada ya kuolewa, yani mwanamke kubadilisha jina.
Kuna unabii fulani kwenye Agano la Kale ambayo inazungumzia in the last days kwamba kitafika kipindi wanawake 7 watamuomba mwanaume mmoja kwamba tunaomba utuoe, tunaomba tuitwe kwa jina lako, na tutakula chakula chetu wenyewe, tutajivika nguo zetu wenyewe, mradi tupewe jina lako. You see, concept ya ndoa ilikuwa ni concept, it's all about authority, it's all about himaya. Mimi naitwa Daniel, nimekamilika kabisa kama Daniel, but in order to be distinguished from other Daniels, ili nitofautishwe na kina Danieli wengine, nikaitwa Daniel wa Musokwa, Daniel mtoto wa Msokwa. Kwa hiyo Daniel ni genus, it's generic. Musokwa is specific, kwamba ni Daniel, specification yake ni Msokwa, kwa sababu niko chini ya authority, niko chini ya mamlaka ya yule mtu. Sasa na kwa watoto wa kike hivyo hivyo, anaitwa pengine, tuchukulie jina Lilian, pengine baba anaitwa Mushi, hivyo ndio baba yake. Anapokwenda kuolewa kunatokea change of dominion.
Kunatokea mabadiliko ya mamlaka, mtu mwenye mamlaka juu ya yule.
Mhm. Ya mamlaka.
Kwa hiyo pale ndipo changes zinapotokea.
Mm.
Pale ndipo mmoja anamkabidhi mwingine, mimi Daniel Musokwa ninamtoa binti yangu fulani fulani kuolewa katika ndoa halali na kijana huyu fulani fulani. Nikizungumza hivyo, I am removing myself from the equation. Huyu alikuwa kabla ya hapo akizinguliwa huko na watu, ni mimi ninayetokea. Jamani, nimemfanyaje binti yangu? Ikitokea issue fulani, wa kwanza kupigiwa ni mimi, ndo nitakwenda polisi, ni mimi ndo nitakwenda hospitali, ni mimi ndo nitakwenda mahakamani. Lakini akiisha kutolewa, serikali ikaweka mkono wake pale, serikali ikatoa cheti kwamba ametolewa. Number one, mtu wa kwanza ikitokea ishu ya polisi, ya hospitali, ya mahakama na nini, ni yule mwenye jina ambaye huyu yuko naye sasa, sio baba, sio mzazi.
Ni yule aliye saini. Mm.
Ndio inarudi kwenye ile topic yetu ya kwanza ambayo ilizunguka sana mtandaoni, kwa sababu huyu mtu amekabidhiwa.
Mhm.
Ndio maana huwaga wazazi hasa traditional, mtu akirudi pengine mimi amechelewa kurudi nyumbani na jana usiku, kwa hiyo nimeona nije kwetu.
Mm.
Mzazi atasema hapana, iko hivyo, utatuletea kesi.
Mm. Rudi kule.
Utatuletea kesi kwamba uweze, labda kama amekupiga sasa ni issue tuipeleke polisi, lakini amechelewa kurudi, hapana, utatuletea kesi.
Mm. Mhm.
Tulishapokea mahari, tulishakutoa legally mbele ya watu. Umeona? Na inakuja sasa sisi ambao tuko kwenye Judeo Christian culture, ambao tuko kwenye utamaduni wa Kiyahudi ambao umetuletea na Ukristo.
Mm. Mhm.
Inapokuja pale ile symbolism ya kubadilisha jina, mwanamke kuondoka kwenye jina la ukoo wao, kwa sababu jina ni authority, jina ni umiliki.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Akinunua shamba kwa jina la baba yake
Mhm.
inampa himaya tofauti na mimi, kwa sababu she is still in her surname, bado ni property ya ukoo wake, bado ni familia yake, wana reach.
Mm.
It means kuna vitu ambavyo tunavimiliki pamoja ambavyo viko kwenye ukoo wake, lakini akija huku na yeye ana mamlaka na jina langu mimi, na ana uwezo wa kusimamia hata mali zangu ninapokufa, kwa sababu kabeba jina langu na amebeba jina hilo, ndio jina la watoto wangu vile vile.
Mm.
Kwa hiyo mimi hata hivi leo mimi tayari nilishaandika last will and testament. Kwenye ile last will and testament, executor number one of my will na of my estate ni mke wangu, kwamba mama yangu, ndugu zangu wote watakaa pale, watamsikiliza mke wangu anavyozungumza kuhusu mali zangu, and they cannot have a say. Kwa sababu gani? She is the carrier of my name.
Hmm.
Yeye ndio amechukua yeye ndio amechukua jina la kwangu mimi, na yeye ndio amenizalia mimi watoto wanaoitwa kwa jina langu.
Shughuli ipo hapo. Mhm.
Umeona? Kwa hiyo ni it's an honor vile vile kwa mwanaume kwamba mwanamke anakupenda so much kiasi kwamba yuko willing to let go of her father's name, achukue la kwako. Kwa mwanaume hakuna heshima ambayo ni kubwa zaidi ya hiyo, kwamba huyu mtu amekubali kutoka kwenye ukoo wake kuingia kwenye familia yangu.
Mm.
Ndiyo maana mke wangu mimi kwenye vikao vya familia ya Musokwa, she can attend and she has a voice.
Kwa sababu she is one of them.
Yes, and she has a voice. Ana sauti inayoheshimika inayoweza kupiga kura kwenye masuala ya familia ya Musokwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yes.
Wow. Hiyo
Lakini I cannot have the same voice kwenye familia ya baba yake, kwa sababu I am not of that name.
ya kwao. Mm.
Wakiwa na kikao kule ndugu zake cha familia ambayo wanahitaji kufanya maamuzi mazito, wanaweza wakanialika kwa heshima tu kwamba huyu mtu ameoa kwetu, kwa hiyo naye ni kijana wetu.
Mm.
Wanaweza wakanialika kwa heshima, lakini siwezi nikafika kule nikaflex kwamba na mimi nina sauti huko.
Mm. Mm.
Hapana, kule sina sauti, ila yeye ana sauti huko kwangu.
Mm. Dawa imeingia hiyo, Apostle. Kwa hiyo sasa unajua inakuwaje? Ukakasi unakuja pale ambapo sawa, nimesha take trouble, nimetoka kwenye jina la ukoo wetu, Vyeti vyangu vyote vinasoma lile jina, kila kitu kinasoma lile jina, lakini kwa vile nimeamua kubadilisha, basi sawa. Shida inakuja, huyu bwana tukazinguana na tunapozinguana tukafika level mbaya ya kuvunja ile commitment ya ndoa tulikuwa tumeiweka, lakini sasa mimi tayari nina jina lake. Sasa inakuwaje? Kwa sababu wana tabia ya kudai nirudishie jina langu. Kwa huyo mtu anajikuta anabidi arudi sasa apitie hiyo trouble ya kubadilisha jina.
Sasa
Ndio maana wengi sana naona ngoja bana nini.
ninakwenda kuongea kitu ambacho ni kigumu, sababu ya nature ya swali ambalo na yenyewe umeuliza ni gumu. When entering into marriage, tunapoingia katika ndoa, hatuingii na outlook kwamba it is going to fail. Umeona eh? Tunavyoingia katika ndoa, hatuingii mguu mmoja ndani afu mguu mwingine umejishikilia huku nje kwamba in case inafeli ninaruka kwenda nje. Tunaingia kwenye ndoa with permanence in mind. Tunaingia kwenye ndoa, kuna kwetu sisi ambao tunaamini Biblia, kuna sema wanasema kwamba mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mke wake. Ile neno kuambatana, neno la Kiingereza to cleave. To cleave maana yake ni kuganda, yani ni kuganda in such a way kwamba it is difficult to separate without injuring both parties.
To separate. Yaani ni ngumu kuachanisha bila kuacha majeraha.
Bila majeraha permanent. Ehem. Kwa hiyo tunapoingia kwenye ndoa ni tofauti na kuingia kwenye ushikaji. Ndio maana siku hizi mimi ninavyoongea na vijana, hata mabinti, ninawaambia kwamba usiolewe for status. Usiolewe kwa sababu umri umefika. Usiolewe kwa sababu wenzako wameolewa. Tunavyoingia kwenye ndoa ni kiukweli ni itikadi kali. Na neno uvumilivu neno ni keyword kule ndani.
Kwenye ndoa.
Ehe, keyword. Na kwa mwanaume siku hizi ninawafundisha vijana kitu ambacho hata mimi mwenyewe sikujua wakati ninaingia kwenye ndoa some how many years, 21 years ago. Sikujua baadhi ya vitu kwamba mwanaume unavyoingia kwenye ndoa, it's not just about the beauty of the woman. Yaani ile uzuri wa mwanamke unatakiwa kuconsider mwishoni kabisa. Kuna vitu vingine ambavyo vinatakiwa kuwa considered. Kuna vitu vingine kama kufahamiana, na kuna vitu vingine vya kuviongea openly, kwa sababu ndoa yenu itakuwa weak along the areas ambapo mlificha ukweli. Yaani yale maeneo mliodanganyana ndio ufa unapita mle. Yale maeneo ambayo hamkuambiana ukweli ndio ufa wa ndoa utakuja. Yaani ndoa ni kitu ambacho kina carry tension, ni kama ile spring au shock up ya gari ina carry tension. Pale ambapo pana weakness ndio patakapopiga, ndipo patakapoumia. Sasa mnapoambiana ukweli inampa mtu kuweza kujiona na kuweza kujifikiria kwamba anachukulia vitu fulani katika namna ipi. Mfano sasa unakuja, najua kuna swali utaniuliza, lakini labda naweza nikaruka kidogo kule. Mfano unakuja kwenye vows.
Twende tu momo kwenye vows.
Kwamba unakuja sasa kwenye vows, for better for worse. Katika shida na katika raha.
Na raha.
For richer for poorer, katika umaskini na katika utajiri, si ndio?
Na katika utajiri.
In sickness and in health, si ndio? Katika magonjwa na katika nimeona kuna I think 2021 kama sikosei, kuna mjadala kama huu uliwahi kutokea Jamii Forums, I think 2021 2020 hapo, kwamba basi jamani, viapo vya ndoa vibadilishwe ili kuendana na ukisasa, ili kuweza kumpatia mtu wengine wakaita exit lane.
Au exit route, mtu aweze kupata sehemu ya kuchomokea. Mfano iseme katika kiapo kiende katika raha, katika utajiri, katika afya. Isitajwe shida, isitajwe umaskini, isitajwe magonjwa, ili mtu ukiugua,
Aweze kuondoka.
umepata likisukari, umepata nini, unaanza unateseka, mtu aseme kwamba I didn't sign up for this. Ulikuwa una kazi yako nzuri, ghafla mradi umeisha UN. Sasa umerudi na wewe mtaani unaanza kutafuta kazi, mtu aseme I am sorry sir, I did not sign up for this. Umeona? Sasa aweze kutoka. Kwa hiyo watu wengi, wanawake wengi wanajiona wako trapped, kwamba huyu mtu ameingia kwenye matatizo, vile viapo vimeni trap. Lakini ndoa is based on love, and love is not an emotion. Ndoa imejengwa juu ya pendo, na kwetu sisi wa Kristo pendo sio hisia, linaweza likasababisha hisia,
Pendo sio hisia, Apostle. Ila sio hisia.
lakini upendo sio hisia.
Sasa ni nini sasa?
Love is a person. Tunasema God is love, si ndio?
Ni kweli.
Sisi wanadamu ndio tuna attach love na goosebumps, feelings za nzuri, amenipeleka sehemu nzuri, ameninunulia kitu fulani, amefanya hiki, amefanya hiki.
The butterflies.
Tunachukua vitu ambavyo watu wamefanya na feeling vinavyotupatia, tunavitafsiri hiyo kama love. Lakini love kwetu sisi, kwa mwanaume wa Kikristo ameambiwa mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. My friend, hakuna kitu kimewahi kuzungumzwa kwenye Biblia kigumu kama hicho. Kumpenda mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa, it means there's nothing that this woman can do wrong ya wewe kusababisha umchukie.
Ndio hicho nilikuwa nataka nikuulize, because wewe ukiwaga unahubiri mara nyingi sana nimekusikia ukisema mimi mke wangu na quote, mimi mke wangu hata nimkute na mwanaume nimeshamsamehe. Anasemaga Apostle kwamba amemsamehe mke wake kabla hata ya hilo kosa ambalo atalifanya, na hata lile atakalokuja kulifanya yeye tayari amemaliza.
Yes. Kwa kusema hivyo simaanishi kwamba it is easy.
Ni kauli ya kijasiri sana Apostle.
Yes. Kwa kusema hivyo simaanishi kwamba it's easy. It is not easy. Ndio maana nimeizungumza hapa, mwanaume kuambiwa mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa, na kuambiwa ishini na hawa viumbe kwa akili. Mwanamke, na unaambiwa kabisa ni kiumbe dhaifu. Kwanza hiyo unaambiwa ni kiumbe dhaifu. Kwa hiyo na maana kuchukuliana na mwanamke katika namna hiyo hiyo ambayo Kristo anachukuliana na kanisa
Na udhaifu wetu.
na udhaifu wetu. Wewe ni mara ngapi toka umeokoka? Wewe ni mara ngapi toka umemfahamu huyu Mungu, umezingua na umekosea na ukarudi, Mungu naomba nisamehe, ukanyosha mikono na kesho yake unakwenda unaomba, una feel uwepo wa Mungu, una feel the anointing of God.
Na yeah.
Ndiyo kazi ambayo mwanaume amepewa kwa mwanamke. It is not easy. Haimaanishi kwamba sitahitaji siku moja nikakalishwe kwenye kochi pale nipewe therapy kwa sababu ya jukumu hilo zito ambalo nimepewa ya kumsamehe huyu mwanamke regardless of what she has done. Haimaanishi kwamba sitafika mahali na mimi nikapiga magoti kwamba jamani, nahitaji apostle fulani aniwekee mikono au prophet fulani aniwekee mikono aniombee kudeal na hii requirement. Ndio maana nasema kwamba love, unavyoingia kwenye ndoa unaingia with the idea of permanence. Mimi kama mwanaume ninavyowaza mpenzi, ninavyowaza kumpenda mke wangu, siwazi katika yale mema kupeana chocolate sijui na nini na nini, siwazi katika yale mema tu anayonifanyia. Ni kwamba what if huyu mwanamke akanizingua, akiamua kwamba huyu mwanaume simpi ngono for the next 2 years, what am I going to do? Je, nitamfukuza? Je, nitampiga? Je, nitafanya kitu cha namna gani? Kumpenda mwanamke kama Kristo alivyolipenda kanisa. Tunavizungumza tu hivyo vitu kwenye masomo tunayosomea watu kwenye ndoa. Enyi wanaume, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. But the practicality of that, maana yake umepewa kumsamehe yule mwanamke kwa makosa yake yote kwa niaba ya Kristo. Kwa hiyo kwangu mimi Irene anavyonitazama mimi ni Yesu kwake. Na ndio maana Biblia imewambia, enyi wanawake, watiini waume zenu katika mambo yote kama vile kumtii Kristo. It means my wife is supposed to be obedient to me in the same way that she's obedient to Christ. That's not easy.
Kumtii mwanaume ambaye naye ana mapride yake, naye ametoka kwenye ukoo wake huko, ana makosa mengine ya kiukoo, ana nini, sawa.
Mhm.
Sasa hivi ameokoka, sasa hivi ni mtu wa Mungu, pamoja na kwamba bado he is being perfected.
Mm.
Sasa hivi ameokoka, sasa hivi ni mtu wa Mungu, but the requirement kwa mwanamke iko vile vile, kama vile mimi ambavyo nimeamriwa kumpenda yeye kama Kristo alivyopenda kanisa, na yeye ameamriwa kunitii mimi katika mambo yote, hata katika yale ambayo ananiona sina hekima.
Mm. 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 Hiyo changamoto hapo.
Umeona?
Mm.
Kumbe hekima ya mwanaume inajengwa kutokana na tunda ni alichoambiwa mwanaume, mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Mm. Mm. Yeah.
Umeona? Difficult though as it may be,
Mm.
inaweza ikakupelekea, mwanamke anaweza akafanya kitu kikakupelekea ukapata ulcers, ukapata kisukari, ukapata hypertension.
Mm.
Lakini kinachotuumiza wanaume pale mwanamke anapokosea ni our pride that has not been broken.
Mm.
That thing ya kusema amenifanyia hivyo mimi, ile mimi ambayo bado haijavunjika, that is the thing that gets hurt.
Mm.
But the Christ part of you cannot get hurt to that level. Kwa hiyo unakuta kwamba mwanaume katika yale maeneo ambayo bado hujavunjika kwa Kristo, kwa Bwana wako, yale ndiyo maeneo ambayo yanaweza kupelekea ikawa ngumu kweli kumsamehe mwenzio na kumjenga katika makosa yake kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kwa hiyo kwa mwanaume, ili aweze kuwa mwanaume ambaye anaweza akadumu na mwanamke kwenye ndoa, ni lazima iweze kuweko level ya brokenness ambayo haijawahi kuonekana duniani. Lazima iweze kuweko uwezo wa kuweza kumsamehe mtu ambaye amefanya mambo maasi ambayo ni maximum. Ngoja nikwambie, uwezo wa mwanaume kusamehe kama Kristo anavyoweza kusamehe ndio unaoweza kumtengeneza mwanamke baadaye akaweza kurudi na kuwa fixed in a way. Tuko kwenye fixyou, si ndio?
Mm.
Na kuwa fixed na Mungu in a way. Mtu aliyekuwa waliyejaribu kumfix kwa hukumu ni tofauti na mtu ambaye amekuwa fixed by grace.
Mm. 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 Mm.
Mtu ambaye amekuwa fixed by forgiveness anakuwa changed nature yake, sio tu mwenendo wa nje.
Mm. Mm. Ni kweli.
Ile nature, mtu ambaye amebadilishwa kwa penzi, amebadilishwa kwa pendo, anasema aliyesamehewa zaidi hupenda zaidi.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Aliyesamehewa dinari 50 atapenda kidogo.
Mm. Mm.
Aliyesamehewa dinari 500 atapenda zaidi kwa sababu amesamehewa kikubwa.
Mhm.
Na mwanamke ambaye amekuwa forgiven vitu ambavyo anajua kabisa, hivi mume wangu alikuwa na haki ya kunishikia hili bango mpaka kwa wazazi wangu, mpaka kwa nini, lakini angalia grace ambayo amenikava, anapo mambo ambayo nimemfanyia sio anayoyaongea kule nje.
Mm.
Huyu mtu moyo wake ukija kubadilika, she becomes Christ.
Mhm.
Lakini vile vile na mume ambaye anaona mke anamzungumzia mema kule nje, lakini huku ndani anajua nimezingua sana, huyu nishawahi mimi kumpiga kibao, huyu mimi nishawahi kufanya hiki na hiki, huyu nilishawahi amechukua hela yake mkopo, mimi nikachukua nikaenda kunywea, au nikachukua nikaenda kufanya kitu fulani, lakini bado anazungumza, anavyozungumza, hata anavyoambia watoto, anazungumza kuhusu baba yao, wamsikize dadi yao, sijui nini na nini na nini, kwamba mwanaume anayeweza kurejeshwa kwa pendo hawezi kuja kuondoka katika hiyo nyumba, na anapobadilika inakuwa ni change ambayo ni so fundamental na so deep ambayo iko ndani.
Mhm. Mhm. Mhm.
But tunapokosea wanaume ni kwamba pale mwanamke anapokosea we expose her, tunafanya vitu vya namna fulani, kwa hiyo naye inatengeneza bitterness, inatengeneza resentment ya namna fulani. Na kwa wanaume it is the same way. Sehemu ambayo ulitakiwa umpende na kumuonyesha kitu fulani na kushirikiana na Roho Mtakatifu. Sisemi kwamba kumpenda mtu anayekupenda au kumpenda mtu ambaye yuko perfect, it's easy.
Mm. Mm.
Ndio maana it cannot be your test. Your test has to be kumpenda yule ambaye hapendeki.
Mm.
Angalia, the most difficult thing for a man to do is to love.
Mm. Mm.
By nature ya mwanaume. Mwanaume ni mtu ambaye ni logical.
Mhm.
Kwamba ukifanya hivi matokeo yake ni haya. Mwanaume ni mtu ambaye ni logical. It's very difficult for them to love. That's where Mungu ameweka test. Mume, mpende mke wako. Na moyo wa mwanamke ambavyo umeumbwa, it's very difficult to submit.
Ni kweli kabisa.
Ndio maana test Mungu kaiweka hapo. Mwanamke hajaambiwa mpende mume wako, ameambiwa mheshimu.
Mm.
Ni kweli.
Submit. Yaani kwamba na akili iliyonayo.
Hapo sijawahi kuelewa hiyo ya utii. Yaani sijawahi kuelewa huo utii ndo unakuwaje?
Yes. Ndio.
Yaani hata kama yaani sielewi kwa kweli.
Submission haimaanishi kwamba you are dead, hauna mawazo, hauna nini. Submission haimaanishi kwamba huna ndoto zako ambazo unaweza ukazifuatilia.
Au sina mipaka.
Pengine ulikuwa unasomea wewe, pengine ulikuwa unasomea engineering. As a lady, haimaanishi kwamba ukiolewa sasa engineering is done, is finished, nini na nini. Hapana. You can still pursue your dreams. Lakini ukiwa na mume, sasa hapo ni muhimu kuwa vile vile na mtu ambaye unajua ana vision. Kuna sehemu anataka kwenda, sio mvivu. Kuna sehemu anataka kwenda. Umeona? That means kwamba your primary job is to support his vision. Na kujaribu kuishape ili iende kutokea katika namna ambayo alikwambia anataka itokee, kwa benefit ya kwako, kwa benefit ya kwake na kwa benefit ya watoto wenu. Na ndio inamaanisha hivyo. Lakini vile vile submission, sasa ninavyozungumzia pale, submission, neno to yield, inatoka neno yield. When I yield, it means ninaondoa priority kwa matakwa yangu, ninaiweka priority kwa matakwa yako,
Ninaondoa priority.
halafu ninakuita mume. Neno la Kiebrania la Kigiriki limetumika pale kurios. Kurios maana yake master, maana yake owner. Ndio maana hata Petro anawaambia wanawake kwenye waraka wa Petro anasema muwe kama mama yenu Sara ambaye alimheshimu mume wake so much akamuita master. Master maana yake the one who masters me, the one who owns me. Kurios maana yake Lord. Kwenye mwambao huu Waarabu walivyokuja wakatuletea tafsiri yao ya neno lile wakamwita Bwana. Ndio maana unakuta watu wa Bwana wanasema bwana yake, bwana yake huyu ni bwana wangu. Neno lile bwana maana yake owner. Bwana maana yake one who is the final decision. Bwana maana yake mimi niko chini ya himaya ya huyo mtu. Umeona? Sasa tunapozungumza hivi maana yake a woman. Sasa mimi ninaona sura yako inakupa nakupa mawazo sana.
Unanipa mawazo.
Nakupa mawazo sana.
Dawa inaingia.
Ndio maana hivi vitu inabidi tufundishe kwamba ninawafundisha kama binti zangu siku zote kwamba usiolewe na mshikaji.
Sasa.
Usiolewe na mwanaume yoyote unayeweza kumudu. Kwamba huyu nitaolewa naye kwa sababu huyu namudu. Ukishaolewa tu na mtu unayeweza kumudu, you do not have a husband. Una shosti.
Wacha we.
Una shosti. Lazima uolewe na mwanaume ambaye wewe mwenyewe mbele ya baba yako mzazi una uwezo wa kumuita baba. Kwamba jamani, samani, tutaanza kula baada ya kama dakika 10 baba atakuwa amefika. Lazima uolewe na mwanaume ambaye mbele ya watoto wake una uwezo wa kumuita baba.
Nishakuelewa hapo.
Kinyume na hapo, ndoa itakuwa imeingia mushkeli, itakuwa imeingia matatizo ya namna fulani. Ndio maana watu wa zamani walikuwa wana prefer mwanaume awe older kuliko mwanamke ili heshima iweze kukaa mahali pake. Wazazi wetu wa zamani, sisi wazazi wetu wa zamani alikuwa hawezi kumsalimia mume wake magoti yamenyooka hivi. Umeona, kulikuwa kuna aina fulani ya heshima inayokuja iko pale. Hata kwa Waingereza zamani walikuwa bado mke anamuita mume sir na mume anamuita mke madam, kuweka ile proper heshima
Lakini sasa hiyo inakuwa too formal, Apostle.
mahali pake. No,
Yaani sasa kwa maana yani akiwa hivyo siwezi kumtania, hatuwezi kucheka. Yaani inakuwa ni eh?
inategemeana.
Inakuwa
Kutaniana kuko pale pale, kucheka kuko pale pale, lakini unapomuaddress formally mbele ya watu wengine, heshima ile inakuwa iko mahali pale. Umeona? Hata leo hii hatuwezi mimi nikaenda kwenye nyumba ya mtu fulani na mke wake nikatarajia matani yao private wayafanye mbele yangu. Hawataweza.
Kwa sababu kuna kila kitu kina time,
Kina muda wake.
kina time and place. Umeona? Lakini kuna sasa ulikuwa unazungumza kuhusu submission kwamba what is the meaning of submission? Tunapozungumza kuhusu submission ni kwamba kama mke una wazo kwamba tunaweza tukafanya kitu fulani katika namna hii ili tusipoteze hela, unatoa ushauri wako vizuri kabisa na sababu zako unaziweka wazi pale. Mume ana ile kura ya turufu, ana kura ya veto kwamba okay, tutafanya kama ulivyoshauri au hapana, tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Lazima uweze kumpa that space ya kufanya maamuzi, hata kama mnakwenda kula hasara, mruhusu ajifunze kwa hasara.
Baba.
Mume ambaye unabishana naye head and head hata kuja kukusikiliza kamwe, ila mume unayemruhusu akaenda akajigonga kwenye ukuta, akirudi atauliza kwamba hivi ile ulisema tufanyeje? Anaanza kukusikiliza kwa sababu you have proven your wisdom, you have proven your worth, na hukumnunia. Wakati hakupokea mawazo yako, hukumnunia. Kwa hiyo ile it humbles him kwamba ulileta wazo lako halikupokelewa, it makes him feel a certain kind of way kwamba okay, kumbe ana mawazo mazuri, na hata alivyotoa wala hakununia, aliendelea kucheka na mimi, tukala machungwa, maisha yakaendelea. Next time before he does anything he will come to ask.
You consult you.
Lakini ukishamnunia kama huyu hasikilizagi, amenitia hasara, tumekula hasara ya vitu fulani, unajimake kuwa unhappy, na mwanamke ana uwezo wa kudecide in their heart to be unhappy. Mwanamke akiamua moyoni mwake kwamba I'm unhappy, there's nothing as a man that you can do to make them happy. You can do everything, fanya unachoweza, mradi moyoni mwake mwanamke amejiconvince kwamba I'm unhappy, that marriage is finished. Kwa sababu happiness is also a choice. It is something that you decide. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba submission, maana yake I submit. Alafu submission is very easy for women to understand. Yes.
Hapana.
It's very easy for women to understand submission, but in marriage they choose not to.
Ni ngumu sana kwa sababu
Angalia mwanamke aliyesoma, angalia amepata kazi vizuri, ameajiriwa kwenye benki fulani, bosi wake yule mwanamke akisema kwamba ni mimi ninavyoona hawa wateja wetu wa mikopo ya saizi ya kati, tufanye hivi na hivi na hivi. Bosi akasema hilo ni wazo zuri, lakini ninavyoona hebu let's give it some time, hiyo tunaweza tukaja kuifanya baada ya miaka kama miwili. Kwa sasa hivi hebu iache kwanza, fanya hiki nilichotaka. Mwanamke atasema ah, okay, sawa bosi, na hata weka kinyongo. Kesho akija ana smile, ah, bosi, habari za nyumbani, mnaendeleaje? Nimefurahi kukuona. Hivyo vizuri tu, hamna kinyongo hapa. It means this woman has no problem with submission. She has a problem with nina submit kwa nani?
Kwa nani?
Lakini hajui kwamba huyu mwanaume anayemtii ofisini naye ni mume wa mtu. Kwa hiyo yuko more willing to submit kwa mume wa mtu mwingine kuliko kwa mume wake, na amesha display many times. Na huyo bosi anaweza akamwambia kwamba yeye akamwambia hapo, hiyo hatutafanya, tutafanya sehemu nyingine siku nyingine. Alafu hebu nani, unavyotoka hivi naomba unichukulie na kikombe cha kahawa hapo hapo kitchen yetu niletee. Atakwenda akichukua, bosi, unataka vijiko vingapi vya sukari? Atauliza, atamkorogea, atampatia.
Baba.
Lakini ukishakataa wazo la mke wako, hata kumwomba kikombe cha chai unaogopa, kwa sababu she does not view you as a master. She does not view you kama bwana. Na ndio maana problem hii tunayo kwenye ndoa za Kikristo. Waislamu toka wako watoto wadogo, watoto kwenye madrasa wanafundishwa mwanaume ni nani, halafu mwanaume ni nini, jinsi ya kumtreat mwanaume na nini na nini. Kwa hiyo ndio maana ulimwengu mzima divorce inaongoza kwenye ndoa za Kikristo, na ndani ya Ukristo divorce inaongoza kwenye ndoa za Kipentekoste.
Ndoa za
Wapentekoste tuko kwenye 54% divorce rate kwa upande wa Marekani, na hata kwa Tanzania tu, yes, tuko a little bit high. Kwa Marekani ni inaanza wa Pentekoste 54%, tunafuatiwa na Wakatoliki at 18% divorce rate.
Huko chini ndo unakuta Waislamu kwenye sijui 6%, unakuta na Wabuddhist kwenye 1%, Wahindu at almost 0 point something percent. Tena wao ndoa zao ni arranged marriage, anachukuliwa mnawekwa tu pamoja, but they never divorce. Sasa tunapokuja kwa Wakristo, ile ya kujidanganya, uhuru umezidi, yes, ile kujidanganya kwamba wote tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani.
Uhuru umezidi.
Paulo alisema there's therefore now no male no female. Pale alizungumza kwenye jinsi ya kupokea wokovu, sio kwenye responsibility ya gender. Responsibility ya gender iko pale pale, enyi wake waheshimuni waume zenu. Umeona kwamba ile iko pale pale. Sasa kwenye kuto kuijenga hiyo, ndio maana ndoa za Kikristo haziwezi kusurvive. Ila mwanamke ambaye amekuwa trained toka na miaka 6, mwanamke wa Kiislamu kumuita mume wake bwana, she has no problem having someone above her. Ndio maana unakuta mwanamke wa Kiislamu ni manager benki, lakini akirudi nyumbani mume wake ni dereva wa taxi. Akirudi nyumbani you can never tell, yuko fully submitted. Samahani kwa kutumia huu mfano, lakini nchi yetu inaongozwa na mama. Na mama ukimuona amerudi nyumbani kwa mume wake, kuna picha fulani huwa naipenda sana. Akiwa amerudi nyumbani, mume wake unakuta amekaa kwenye kiti, Mama Samia unamuona amekaa pembeni kwenye mkeka chini.
Anajua nafasi yake.
Na kina mama, na ni rais wa uko nje ya nyumba kuna vimulimuli, kuna FFU kila mahali, kuna nini kwa ajili ya huyu mama. Yuko pale, lakini kwa mume wake amekaa chini kwenye mkeka. Tell me about that. Unamuona mwanamke gani wa Kikristo akiwa rais wa nchi amekaa pale chini kwenye miguu ya mume wake? So ni issue fulani ambayo, yes.
Si ndo tunajifunza, ndo tunajifunza hapo.
Kwa hiyo ni issue fulani ambayo ndio maana tunafundisha hivi vitu ili na kwetu sisi Wakristo virudi ile propriety ambayo na watoto wanakuta wanaanza kuiga, ili ndoa zetu kama na sisi Wakristo zidumu, kwa sababu hii trend tukienda nayo, hii trend ya sasa hivi tukienda nayo, I'm telling you the truth, ndani ya miaka 20 ndani ya Ukristo hakuna ndoa. Kwa sababu nina vijana wangu wamefunga ndoa ndani ya mwaka mmoja tayari it's a huge struggle, ndani ya miaka miwili tayari it's a serious struggle, kwa sababu ya kila mmoja na namna yake. Na siku hizi thank God, mimi Mungu amenijalia kupata watoto wa kike tu. Thank God kuhusu women's empowerment, mabinti wanakuwa empowered. Maisha yao scholarship ni za kwao, mikopo ni ya kwao, kazi zote women encouraged to apply. Vitu vyote ni vya wanawake sasa hivi. Kwa hiyo hata walioko chuo kikuu sasa hivi I think wengi zaidi ni wanawake kwa Tanzania, na wanaongoza kwa ufaulu. Na hata ukianzia elimu ya juu yote sasa hivi imekwenda kwa upande wa wanawake. Without teaching this, wanakuja kuolewa na nani? Kwamba wamekuwa so empowered, na hapo katikati kwa the past 20 years hakujawa na program yoyote, nchi yoyote ya kiserikali to empower men in order for these men to be able to marry these empowered women. Sasa men wamekuwa enfeebled, wameondolewa uwezo wao, wameondolewa uwezo wa kuamua kwenye familia, wameondolewa uwezo. Hata sasa hivi ninakwambia, hata kwa hapa Tanzania kuna mabenki ambayo kama mke wako anamiliki, kama wewe unamiliki kampuni, hawawezi kukupa mkopo mpaka ulete macollateral ya namna fulani. Lakini wanakuambia kabisa kwamba ukihamisha umiliki kwenda kwa mke wako wa kampuni, tunakupa mkopo bila collateral, which means men are being dispossessed. Na ni the spirit of the world going on here. Nitaizungumzia siku nyingine, ni issue pana, siwezi kuizungumzia hapa. Sasa hawa wanawake ambao wako empowered wanakuja kuolewa na nani? Na wanakuja kuzaa na nani watoto?
Na
Na hawa watoto wakizaa wanafundishweje kuhusu gender roles? Na hawa watoto wanaozaliwa wanakuja kufundishwa, na tunakuja kuona kwamba kanisa vile vile limejengwa katika misingi ya ndoa. Kama ndoa zikiwa weakened na ndoa zikashindwa kufunction, in just 30 years we have no church. And that's what the enemy is aiming for. In just 20 to 30 years hatuna kanisa, kwa sababu kama ndoa hazipo, it means watu wanaingia kwenye kuishi katika zinaa. Wote, kuanzia level za wachungaji mpaka watu wote wanaingia kuishi katika zinaa. Na ukiingia kwenye kuishi katika zinaa, tayari you have compromised the power of God. Hakuna nguvu ya Mungu inaweza kuoperate katika hayo mazingira.
Wala hakuna ridhaa ya Mungu inayoweza kuoperate katika hayo mazingira. Hakuna. Sasa ukishafanya hivyo tayari it means we have lost the ministry, we have lost everything. Lakini ukiangalia ndoa za zamani ambapo mama zetu walisimama kwenye submission, they were so strong. Mimi wakati mzee wangu anafariki alikuwa ametoka kucelebrate miaka 51 ya ndoa na mama. Lakini was my dad perfect?
No.
No, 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 no. Mzee wangu ana watoto 7, katika hao watoto wa mama yangu mimi ni wanne tu. He was not a perfect guy. Amekuja kuokoka baadaye wakati na mimi nimeshazaliwa, mimi ni mtoto wa mwisho wa kiume.
Mm.
Lakini my mom loved my dad and my dad loved my mother. Yani alikuwa anampenda kama wazimu. Lakini wameishi katika maisha yao yale traditional, wametoka huko mpaka sisi tumelelewa kwenye stability ya familia.
Mm.
Tumelelewa kwenye familia ambayo ni stable. Unasema kabisa ni stable. Yani baba na mama they are together. Wako vizuri kwa sababu kila mmoja alikuwa amesimama kwenye role yake. Huyu amesimama kama baba, protector of the family. Huyu amesimama kama mama, nurturer of the family, mlezi wa familia. Na familia imekwenda iko perfect. Umeona? Kwa hiyo issue ya submission inaweza ikaonekana kana kwamba ni ngumu, lakini both issue ambayo mwanaume kapewa ya kupenda kama Kristo ni ngumu kuliko mwanamke anavyoweza kujua.
Oh, sawa sawa.
Wanawake wanaona kama wanaume wamependelewa, lakini mume kuambiwa mpende mwanamke kama Kristo alivyolipenda kanisa, aisee, umefiksiwa pabaya. Maana yake huyu mwanamke sasa atafanya nini ili usimsamehe? Kama ni issue za kuambiana Kristo tena.
Mm.
Umeona?
Apostle. Mm. Kwa kweli tumekuelewa kwenye hilo, yaani sina sielewi, lakini kama nimeelewa kama sijaelewa, kwa sababu kama ina maana sasa mimi nikiingia kwenye ndoa sina uhuru wa kuweka mipaka, yaani sina uhuru wa kuweka mipaka.
Mipaka kama vile
Yaani kwa mfano ina maana nikipata hela yangu labda mshahara inabidi ni usubmit kwa husband
haya,
au okay fine, tell me nikichukizwa na jambo na how do I address it? Nikichukizwa na jambo namwambiaje? Yaani ni kama naona kama kuna ubanano fulani hivi pale.
yani ndoa bwana. Ndio maana Biblia inasema love is as powerful as death. In order to properly love someone, you need to die.
Your pride and everything.
Yeah. Ili uweze kumpenda mtu, kuna death to self inahusika.
Mm.
Na ndio maana Biblia inazungumzia upendo. Biblia ya Kiswahili inasema tu upendo, upendo, lakini imetumia maneno manne. Neno upendo limetafsiriwa kutoka kwenye maneno manne tofauti ya Kigiriki. Katika hayo maneno kuna agape. Agape ni aina ya upendo ambao haumfaidii mwenye nao, bali unawafaidia wale waliomzunguka. Unapokuwa na agape love, it is sacrificial. It means mimi ninapokuwa jirani yako, nina enjoy agape yako sana, lakini wewe it is costing you.
Mm. Mm.
Kwa nini nakukosti? Sababu wewe ndio uliyeambiwa samehe 7 mara 70.
Mm.
So utanisamehe mimi, mimi nitafaidika na msamaha.
Mm.
Every time you forgive me, a little piece of yourself dies
Mm. Mm.
until you become him, Christ. Sasa tunapozungumza kwenye ndoa kwamba okay, umezungumza kuweka mipaka na kuweka vitu kama hivyo na nini.
Mm.
Nilimsikia mtumishi fulani anazungumza kwamba wewe mwanamke ni mama, wewe mwanamke hakikisha umenunua kiwanja, umejenga kwenu, hakikisha umejenga nyumba ambayo mume wako hajui nini na nini.
Mm.
The minute you do that, are you even married? Kuna neno ndoa. Ndoa, tunazungumzia neno ndoa, anaweza these two are a couple. Tunapozungumza they are a couple, hilo neno couple, coupling tumelitoa wapi? Tumelitoa kwenye ulimwengu wa matreni.
Mm.
Matreni pale behewa moja linapokuja kuunganishwa na jingine inaitwa coupling. Lile behewa jingine linaunganishwa na jingine inaitwa coupling. Yanapokwenda sasa inaunganishwa na kichwa inaitwa coupling. Kichwa kinapoanza kumove, kichwa hakiwezi kikamove at 60 miles per hour, behewa number 3 likamove at 45. They accelerate together, they brake together at the same rate. Why? Because they are coupled. Yanaongeza mwendo kwa pamoja, yanasimama, yanapunguza mwendo kwa pamoja, kwa sababu yako coupled, yani there's no play, kwa sababu it's a couple.
Yanaenda pamoja.
Huyu Biblia inasema mmoja atamwacha baba yake na mama yake na kuambatana na mwenzie. It means every decision they make, they make together. Kwenye ndoa hakuna pesa yangu.
Ni yetu.
Kwenye ndoa hakuna pesa yangu. Kwenye ndoa ni pesa yetu. Hata mume naye mshahara anaopata lazima mke aweze kujua kwamba mume wangu mshahara ni milioni 2. Kwa hiyo tuna budget vipi? Kwa hiyo tunajipanga vipi? Lazima aweze kujua. Na mume lazima aweze kujua mke anapata kitu cha namna gani, kwa hiyo tunafanya vipi? Hata kama ile hela inakaa kwenye akaunti ya mke, lakini the husband is aware that it is there. Anajua ni nini kipo pale. Na kwa mwanaume yoyote wa kweli hawezi kudemand kwamba kwa hiyo hela ikishaingia ije kwenye akaunti yangu huku. Hapana, let it sit in your account. Lakini let's plan for it.
Together.
Kwamba let's plan together kwamba hapa tunadai mwenzio huku, mwezi huu mambo hayajakaa sawa kwa sababu hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo ninaomba hapo kwenye akaunti yako tutoe hii kwa ajili ya ada ya watoto. Hapa huwezi kusema kwamba hapana, hii ni pesa zangu. Hapana, mbona tuliondoka kwetu? Mbona tumeunganisha himaya? Na tukisema tuzungumze katika haki kabisa ile ya kiserikali na haki ya kibiblia, mimi ni mume, I have authority over you and over everything that you have. Lakini sikugandamizi wala sisemi kwamba tugawane pasu kwa pasu hapa nina, lakini ujue tu in the back of your mind kwamba kwa Mungu kabisa, ukinikataa kujua ulichonacho, ukanikataza kujua ulicho, ukaficha, ukawa una spend unavyojua wewe, unapeleka unakojua wewe, hutajibu kwangu,
Utajibu kwa Mungu.
utajibu kwa Mungu, kwa sababu uliambiwa mtii huyo mume kama kumtii Kristo.
Sawa sawa, haya twende kwenye the part.
Ndio maana, sorry kidogo, ndio maana it is very important kwamba kuwa na mume ambaye ni understanding, not an authoritarian. Yule ambaye ni mgandamizi sana, kwamba anataka tu vitu fulani usisaidie kwenu, na wewe si una baba na mama, usisaidie huko kwa sababu umeolewa, usisaidie huko, saidia tu huku nini na nini. Lazima kuwa na mume ambaye yuko matured, yani ni baba kwako vile vile, pamoja na kwamba ni mume lakini ni baba kwako vile vile. He is not just your romantic partner, but he is also raising you. Anakulea, he is raising you to be a wife he can present to the Lord, to himself and to others. Umeona, lazima kuwa na mtu ambaye ana level fulani ya uelewa.
Sawa sawa.
Sasa wanawake wengi wanapokwama kwenye kusubmit mali zao kwa waume zao ni pale ambapo pengine mume anatapanya, labda ni mlevi, au anachukua hela anakwenda anatumia huko katika namna isiyo sahihi na vitu vya namna hiyo. When it comes to that, huwa ninaona ni vitu tu ambavyo vinahitaji counseling. Mnendeni kwa watu ambao mna respect kama mchungaji, kwamba jamani, ninampenda mume wangu, ninataka tuwe na savings, nataka tuwe na vitu fulani, lakini mwenzangu mnaona kama haoni umuhimu wa kuwa na savings. Anachukua hela anakwenda tu ana throw huko, nikimuuliza zimekwenda wapi, hanani hii. Na unapoona pale ukishamueleza mwanaume unaona hataki kubadilika, anakuwa mkali, pale ndio una seek outside counsel, unatafuta watu ambao wanaweza kukaa na kuweza kuzungumza na nyie. Lakini kama ni mume ambaye yuko receptive, Naye anajutia makosa yake financial na vitu vya namna hiyo, na yuko tayari kuonyesha badiliko. Why should you hide your money from him?
No, I can't hide.
Why should you exclude him from your money? Yeah.
Sawa sawa, basi tumalizie na kile kipengele cha viapo. Viapo hivi vya ndoa tunavyofanya hivi. Kuna watu wanaolewa kama fashion ama tunaingia kwenye ndoa bila pengine kuelewa kile kitu kina umaana gani, ambapo from the beginning umekuwa ukituelezea hicho kitu kwamba unakuta umri umefika, dada anataka kuolewa, yeyote anayekuja yeye twende.
Yes. Peer pressure.
Muda umefika, familia inataka mjukuu, kwa hiyo huyu mtu analazimika kupata spouse au yani kuna labda tuanzie kwenye kitu ambacho kinaweza kuwa sababu ya kumfanya mtu kuingia kwenye ndoa. Yaani tukielewa hicho, basi tutaelewa hata zile vows ambazo tunakwenda kuzifanya.
Yeah. Yeah, yani wengi wanaingia kwenye ndoa kwa shinikizo la kijamii, ila sio kwa kuielewa taasisi ya ndoa, sababu ndoa ni taasisi. Na umri umefika, mwenzangu kaoa, wenzangu wote ambao tulikuwa tuko pamoja rika moja wameshaoa bwana, na wazazi huku wanauliza kama mwenzangu kule, mwenzako kule sema naye ameshafika la pili, wewe mwenzetu vipi?
Wana watoto.
Na nini na nini. Kwa mtu anaona hapa ngoja tu nioe. Na kwa mabinti ni hivyo hivyo, tena kwa mabinti ni even worse, kwa sababu mabinti wana kile kitu kinaitwa biological clock, kwamba natakiwa niwe nimeshapata watoto kati ya umri huu na huu, ili kusiwe na complication mara za mgongo mara za nini. Sitaki kulea watoto wangu nikiwa kama bibi kwao, nataka niwalee nikiwa kama msichana na nini na nini. Kuna hizo na kwa pressure kwa wanawake ni kubwa zaidi, utaolewa lini na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unakuta mabinti wengi na wanawake wengi wanataka mwanaume lakini hawataki mume. They want a man but not a husband. A husband is a completely different animal from a man. I will let that sink in. Kwamba kutaka mwanaume na kutaka mume
Vitu vitu tofauti.
ni vitu viwili tofauti, kwa sababu huwezi ukazungumza kuhusu mume halafu bado ukawa una your own will. Ni sawa na huwezi ukajicommit kwa Mungu kwamba I submit to you, ninakupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, halafu bado ukaendelea kuwa na matakwa juu ya maisha yako. It means from this point anaweza akakuita kwamba Dani, nataka nikutumie kama mchungaji, nataka nikutume Mbeya. Kwa sababu ni Bwana, utaacha kazi, utakwenda Mbeya. Sio, umeona? The same thing happened to me. Mimi nilikuwa nina kazi yangu nzuri, ni mwalimu wa chuo kikuu kule Canada. Mungu akasema nataka urudi Tanzania, nataka nikakutumie. Because he is my Lord. Na nilikuwa ninaipenda sana nchi ya Canada kwa sababu ni Bwana wangu na ni Mungu wangu. I had to do it. I had to submit kwa kile anachokitaka. Sasa yeye anajua maisha yangu yatakavyokuwa. Yawezekana kile ambacho nilikuwa nakitafuta kule Canada, Mungu akaja kunipa in one day. In just one day akaja kunipatia. Lakini sasa kwenye unavyoingia kwenye ndoa, lazima kwanza ujue kwamba ninakwenda kupata mke. Ninakwenda kupata mke na nimepewa jukumu la kutunza yule mke na kumsamehe yule mke in the same way Kristo anasamehe kanisa. Kwa hiyo hata ninavyochagua nani awe mke wangu, jamani, lazima niweze as much as is humanly possible, lazima niweze kuangalia kwamba huu mziki huu ninauweza, akikiamsha huyu ninaweza kumsamehe kama Kristo anavyolisamehe kanisa. Can I really handle it? Familia yake anakotoka, can I really handle it?
Je, nina uwezo wa kuweza kusustain? Unajua tunavyowaza ndoa, vijana wengi wa Kikristo, mimi mwenyewe ninajikumbuka, tunavyowaza ndoa, most of the times we were thinking about sex. Kwa sababu nakumbuka enzi zetu wakati mimi ninaoa mwaka 2004 huko.
Mm.
Wakati mimi ninaoa, kipindi hicho ilikuwa huwezi kufanya sex kabla ya ndoa kwa watu waliookoka.
Mm. Ndio.
Sasa umenotice hapo nimesema wakati kipindi mimi ninaoa, miaka ya hiyo ilikuwa vijana mnaoana hamjaonjana.
Mm. Mm, mm, mm. Mhm.
Kwa hiyo kila mmoja anatoka kwenye jangwa lake. Huyu anatoka kwenye ukame, huyu anatoka kwenye ukame.
Mhm.
Kwa hiyo kuna ile pressure, tuingie, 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 tuingie kwenye ndoa, tuingie, tuingie, kwa sababu mnataka sex, si ndio?
Mm. Mm. Ndio.
Na hata Paulo amezungumza basically ndoa ni kwa ajili ya sex, ni pamoja na kumjengea Mungu uzao wa kimungu, lakini basically it is for that. Alisema kwamba ninatamani kila watu wawe kama mimi wasioe, lakini kwa ajili ya zinaa kila mtu awe na mke wake mwenyewe. Kwa hiyo it's just plain kwamba nimeoa kwa ajili ya zinaa ili mimi na mwenzangu tuweze kuzini ndani ya sheria.
Mm. Ya ndoa.
Yaani iko tu hivyo, haina namna mbili. Hatujaoa ili tulewa, hujaoa ili uzae, hapana.
Kiada.
Hujaoa ili ulee watoto, hapana. Watoto ni matokeo ya penzi lenu, lakini nyinyi mko pamoja ili mzini. Ndio iko tu hivyo, haina namna nyingine tofauti. Natamani ningekuwa na namna ya Kikristo zaidi ya kuiweka, lakini kwa sababu Biblia imeiweka huko huko, basi tuende huko huko. Sasa watu lazima waweze kufahamiana kwamba kuna namna fulani ya kuweza kutembea katika hilo, kuweza kumwangalia na mke vile vile lazima aweze kuangalia kwamba lazima niolewe na kijana hapa ambaye ninaweza nikamtii katika mambo yote kama kumtii Kristo, na huyo hawezi kuwa mshikaji.
Mm.
Ndio maana mume hawezi kuwa mshikaji.
Mm.
Kwa na yeye lazima binti ataangalia kanisani, ataangalia kwenye jamii, ni mwanaume gani yuko respectable na jamii, ambaye mimi ninaweza nikamuita baba. Ni mwanaume gani hapa ambaye hata uongozi wa kanisa unamheshimu? Yaani hata akisimama mbele ya mchungaji ana heshima, anaheshimika. Au nikimsimamisha mbele ya jamii, au siku kuna sherehe nyumbani kwangu nikamwalika mchumba wangu akaja, afu nikamwacha sebuleni anaongea na babangu, hata niaibisha. Yaani aongee na mzee wangu, hata akinyanyuka akiondoka baadaye mzee aweze kusema huyu kijana yuko makini kichwani, yuko vizuri. Kwamba mzee aweze kufeel proud, ninaweza nikamkabidhi binti yangu. Umeona? Lakini ile tu ya mapenzi, sijui kwamba anavaa vizuri, ananukia, amejipoa. Inaweza kama nimekutana siku hiyo amepewa zawadi ya cologne nzuri, inanukia vizuri, ukasema wewe unasema ananukia, kwa nini unaolewa na mtu kwa sababu ananukia?
Mm.
Ananukia, siku moja unaingia kwenye ndoa ya miaka 50 kwa sababu alinukia. Hakuna rangi utaacha kuona huko ndani. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo I'm sorry, kuna vitu fulani ambavyo lazima kuweza kuwafundisha mabinti, kuweza kuwafundisha vijana kuanza kuangalia vitu katika namna ambayo ni more practical, kwamba unaingia katika itikadi ambayo ni kali, unaingia katika mtu ambaye unavyokabidhiwa huyu mtu ni serikali inakukabidhi.
Mm. Mm.
Yaani ukifungishwa ndoa na mtu fulani ni Mama Samia amekukabidhi huyo mtu, ukaishi naye, uzae naye, mfanye familia.
Mm. Yeah. Mhm. Mhm.
Yeah, that's a big thing.
Yeah, sana.
It's not just about the bed, it's not just about sex. Kwa hiyo ni lazima ni kitu ambacho kiwe approached with caution.
Mm.
Usiingie because of peer pressure.
Mm.
Ingia sawa kwa sababu una uhitaji na mahitaji ya kimwili, lakini ingia kwenye ndoa vile vile macho yako yakiwa open.
Mm. Mm.
Peleleza ile familia, peleleza ule ukoo. Kaa umuulize yule mtu maswali magumu, usiwe na haraka ya kumaliza uchumba haraka mwingie kwenye ndoa.
Mhm.
Ulizaneni maswali magumu, ongeeni kuhusu sex, ongeeni kuhusu aina mbalimbali za sex, kwa sababu wewe una mipaka yako.
Mhm. Mm. Mhm.
Na wewe una mipaka yako, iweko wazi kabisa kwamba mtu ajue kama kwangu mimi aina hii hapa, this is a deal breaker, hii inavunja ndoa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo usijifiche sasa hivi kwamba hii sitakagi, kumbe unataka. Hii hapa kwangu mimi this is a deal breaker. I don't care ndoa ina miaka 10. Ukija tu hata kuiulizia aina hii hapa, mimi ndoa imevunjika pale pale. Are you willing? Kwa hiyo mtu ajue kabisa kwamba huyu Mipaka yake ni hii, iko hivi na hivi, mkae mnafahamiana. Those are things ambazo watu tusizungumzi. Unakwenda tu ingia, hey, surprise, unakuta na surprise kwenye ndoa, mtu anaanza kuingia kwenye depression, mtu anaanza kuingia kwenye nini, ulimdanganya na vitu fulani, kwa sababu kulikuwa kuna matarajio fulani, broken expectations.
Mm.
Na hakuna kitu kinachovunja ndoa kama expectations, matarajio ya namna fulani. Na mwingine ameingia kwenye ndoa, alikuwa hajui mume ni nani, alikuwa hajui kwamba hey, kumbe akiwa mume anashika nafasi ya Kristo ndani ya ndoa, kumbe nimelala kwenye kitanda na Yesu kabisa, sababu nimeambiwa niko naye kama Yesu.
Mhm. Mm. Mhm.
Na mwingine hey, kumbe nimelala kwenye kitanda na kanisa kabisa, regardless leo kaenda kalewa amerudi, regardless leo ameenda amepiga mtu kibao amerudi, regardless leo ameenda mezini amerudi. Ni yani huyu ni kanisa, huyu ni Yesu. That's the relationship. It's between Christ and the church. Kwa hiyo unaanza kuwa careful kwamba huyu sasa kumbe kuna kumtreat kama kanisa, na huyu anaanza kuwa careful, kumbe huyu hatakiwi kumjibu namna yoyote, huyu ni Yesu, siwezi kumrushia tu jibu lolote just because I'm angry, just because I'm disappointed.
Mhm. Mm. Mm.
Kuna binti yangu fulani nilikuwa na wafundisha mabinti, akasema lakini Apostle, mimi kama mwanaume naye anafanya mambo ambayo ninayataka, then I will respect him, then I will submit. Nikasema okay, let's apply that logic, kwamba kama mwanaume anafanya unayoyataka ndio unaweza kusubmit, si ndio? Na kumrespect, si ndio? Nikasema okay, basi mfano wa ndoa tuliopewa ni kumtii mume kama kumtii Kristo, si ndio? Kwa hiyo na Kristo akifanya tunachotaka tutamwabudu. What if nimeomba benzi hajaleta?
Mm.
What if nimeomba gorofa hajaleta?
Niache. Mm.
What if nimefanya hiki, nimetaka hiki na hiki kwa Kristo hajaleta? Am I still supposed kunyosha mikono yangu juu na kumwambia I surrender, it's only you, I love you, though you slay me yet I will trust you?
Mm. Mm. Mm.
Je, naweza nikafanya hivyo? No, I cannot put conditions on a God. Mungu hawekewi condition. Mwanaume akiletwa kwenye maisha yako as a God, as a Lord, huwezi kumwekea condition. La sivyo na yeye atasema mke akifanya yote ninayoyataka akasubmit, ndipo ninapoweza kumpenda.
Mm.
Lakini yeye hajaamriwa hivyo, ameamriwa mpende mke wako kama Kristo anavyolipenda kanisa, regardless anazingua kiasi gani, mpende hivyo hivyo. Yes, mke wako ni kidomodomo, anaombea, mpende. Katika kumpenda kwako, through your love atapata healing. Kidomodomo kitakoma, ugomvi utakoma, ushari utakoma, hasira zake zitakoma. Lakini love her through her pain, love her through her weakness,
Sawa sawa.
because only through your love can you heal her. Kwa hiyo as long as mke hajamuona mume kama Kristo, ndoa haiwezi kwenda.
Mm. Mm.
As long as mke hajamuona mume kama Kristo, ndoa haiwezi kwenda. And as long as mume hajamuona mke kama kanisa, vile vile ndoa haiwezi kwenda. Lazima mtafika mahali itakuja mtu mtaanza, oh, I'm so hurt, I'm in pain, sijui na nini, yani ndoa haijaja kwenye matarajio yangu. No, matarajio yako yalikuwa wrong.
Mm.
Ulikuwa unatarajia mume perfect, hawapo.
Hawapo.
Ulikuwa unatarajia mke perfect, hawapo. Matarajio yako yalikuwa wrong. So muombe Mungu akusamehe kwa matarajio yako, njoo kwenye matarajio ya Mungu.
Mm. Ya uhalisia.
Mtii huyu mume pamoja na kuzingua kwake.
Mm.
Utii wako ndio utamnyosha, na wewe mume kumpenda kwako mke pamoja na kupinda kwake ndio kutamnyosha.
Sawa sawa.
Yeah.
All right. Oh, thank you sana Apostle for your time today. Nadhani kwa leo tumeshiba.
Amina.
Sina swali tena.
Amina. Mungu akubariki sana.
Sina swali tena. We've been here for an hour now. Kwa hiyo tumeshiba vya kutosha na naamini wale wote ambao watakuwa na maswali basi wataweka pale, ikibidi kumrudisha tena atujibu maswali yetu haya, lakini nadhani ameeleweka na amesikika.
Yeah. Amina. Yeah.
So for now nakupa nafasi ya kusema labda social media namna gani mtu akihitaji anakupata au unapatikana vipi kwenye mitandao ya tuko digital zaidi sasa hivi. Kwa hiyo unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Yes.
Mtu akisearch tu Instagram Daniel Musokwa, Musokwa, atanipata. Na kwa simu mara nyingi huwa sipokei, lakini ninaweza nikajibu messages. Napatikana kwenye 0767 805 001, 0767 805 001. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram, TikTok, unaweza ukanipata pale. Na mara moja moja, I mean, kila mwezi huwaga tunakuwa na ibada zetu zile interdenominational. Tunakaribisha watu kutoka madhehebu mbalimbali, tunakuja tunafanya praise and worship. Kama ya mwezi huu ilikuwa ni ibada njema mno. Tunazifanyaga usiku kuanzia saa 1:30 mpaka kwenye saa 6. Tunafanya pale Mbezi Garden, Mbezi. Ibada inayofuata nadhani itakuwa tarehe 21 mwezi wa pili. Kwa kama hiki kipindi kitakuwa kimeshaenda hewani, watu wakisikia tarehe 21 mwezi wa pili, basi wakaribie pale tarehe 21 mwezi wa pili wakaribie pale Mbezi Garden, ukumbi wa Peacock.
Sawa.
Tunakuwa tuko pale na tunakuwa na muda mzuri wa neno la Mungu, na tunakutana watu wa madhehebu mbalimbali. Hakuna dhehebu pale. Tunakuwa na wakati, na kama mtu anataka kuniona vile vile baada ya ibada pale ninaweza kupatikana.
Sawa sawa.
Yeah.
Alright, nakushukuru wewe kwa kutazama video hii. Asante sana kwa kupenda kujifunza na naamini tutaendelea kujifunza zaidi. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha. Tukutane tena kwenye episode ijayo.